السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Al-Fiqhu wal-Muyassar fi Dawi al-Kitabi wa Sunna, mlango tulionao katika hija ni albabu thalith fi al-mahdhurat, kitabu al-Hajj wal-fidya wal-hadi. Tulikuwa tukizungumzia na tuko mwisho kuhitimisha maudhui hii, yale yote yalikuwa hayafai, ni haramu, ni makosa kuyafanya kwa haji, lakini pia fidia iwapo utafanya makosa hayo na inatakiwa iweje au kichinjo chake kiweje. Kwa hiyo mlango huu tumesoma mahadhurati zenyewe ni zipi, lakini tukaja tukasoma kuhusiana na fidia hizi mahadhurati, na tukaendelea mpaka darasa iliyopita tuliangalia alhadiyu na hukumu yake. Kwa hivyo leo katika hii hadi tunamalizia nukta inayofuata, makanu dhabhi, sehemu ambayo tunapaswa kuchinja hiyo hadi ambayo tulizungumza katika darasa iliyopita. Kuna hadi aina tofauti. Kuna hadi ya tamatu al-qiran ambayo yule haji anayehiji hija aina hizi tamatu al-qirani anatakiwa achinje, lakini kuna hadi ya jabran ambayo hii ni fidia katika zile wajibati katika hija ambazo mtu ataacha kufanya. Na hapa nakumbusha tena leo wajibati katika hija na wajibati katika swala tusilinganishe tukaweka sawa sawa, ni tofauti kiasi. Unapozungumzia wajibati katika sala ni jambo ambalo ukiliacha kwa makusudi sala yako huna, lakini ukiacha kwa bahati mbaya itakulazimu baadaye ulete sijati sahwi. Na wanazuoni katika vitabu vyao wanapoandika wanaita ab'adu sala, wengine hayatu sala. Wakisema ab'adu sala maana yake ni wajibati katika sala, na hayatu sala ni zile sunan ambazo ukiacha kwa makusudi sala yako unayo, utakuwa umefutiwa tu na ujira, utakuwa ujira upate vizuri katika sala yako, lakini sala yako iko vizuri. Lakini hii ab'adh kwa maana ya wajibati ukiacha kwa makusudi sala yako hauna.
Kwa bahati mbaya itakulazimu ulete sijati sahwi. Tujikumbushe kidogo, pengine wengi hatuzijui hizi wajibati au tunajua lakini hatujui kama ndio wajibati. Tumesoma kitabu hichi Fiqh Muyassara, tumesoma pia Fiqh Sifat Salati Nabii cha Uthaymeen, tukaona ni nini wajibati katika sala. Sheikh, unaweza kumtajia moja katika wajibati katika sala? Ziko 8, ni thamani. Hebu mtajia ya kwanza. Nikumbuki. Mwalimu nasali kila siku. Kila siku nasali. Kwa hiyo ukiacha kwamba hii wajibati kwa makusudi hujui. Mwalimu hapo? Nikumbuki. Ha? Sheikh hapo nakumbuka?
Tahiyatul awwal,
Ha?
atahiyatul awwal katika swala ya rakaa nne.
Atahiyatu ya kwanza katika sala yenye rakaa 3 au rakaa 4. Inshallah, ingawa si ya kwanza lakini hiyo imo. Mwalimu hapa mtajie moja tu, moja tu, sio nyingi, moja tu. Nini? Dua ipi?
Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya.
Hiyo si wajibati katika swala. Hiyo si wajibati katika swala. Dua iftitah si wajibati katika swala. Mwalimu hapo nyuma hapo. Hii hiyo nguzo baba. Hiyo nguzo hiyo. Shekhe
Shekhe, samahani kidogo. Huyu na kuomba mruhusu azitaje wajibati zote,
anataja zote.
azitaje zote kwa sababu tayari imeshamfundisha.
Mwalimu mpewa nafasi hiyo basi zitaje, wengine ndio washanusurika huko. Taje zote mwalimu.
Mwalimu, wajibati ya mwanzo, wajibati swala ya mwanzo ni dua ya kuhirimia swala,
Dua ya kuelimia swala.
na hiyo ile ya kufungia swala, ile dua ya kufungia swala kama aliyosoma.
Ipi? Mimi sikubali. Sikubali. Hiyo si wajibati katika swala. Nyingine?
Alafu ya pili kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Mwalimu, hichi kitabu chetu hichi tumesoma, hichi kitabu chetu si hii Fiqh Muyassar tumesoma humu ndani. Zimetajwa zote.
Meangalia sasa hivi kusoma.
Mimi sitaki twende huko. Wewe utakuwa umefahamu vibaya. Sitaki twende, nataka tutumie hizi ambazo tumesoma kitabu hichi moja kwa moja. Kitabu hichi moja kwa moja nataka turudi hapa. Kwenye kitabu chetu cha Fiqh Muyassar tumesoma thamania. Zimetajwa moja baada ya nyingine. Mwalimu uko nyuma utaje? Aha. Takbira, ukiacha takbira ya kurimia, zobakia zote zile za intikalati ni wajibati. Sami Allahu liman hamidahu. Tatu ya mwanzo. Hicho kitabu mnadurusu. Kitabu mnadurusu hicho. Hicho kitabu mnadurusu hicho. Shehe mfungua hiyo sehemu ya wajibati swala. Mshafungua? Emtajie.
Jamii takbira zote,
Eh?
jamii takbirati ghairu takbirati ihram,
Aha, ya kwanza.
sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la,
Aha. Tashahud al-awwal. Ngapi hizo jumla?
Saba ni moja.
Anasemaje?
Julusu lahu ay tashahud al-awwal.
Kikao kwa ajili ya tashahud al-awwal. Afu na tashahud yenyewe kuisoma. Sheikh kuna semaje?
Shekhe, mimi nilikuwa sitaki nikuulize, sikukamia hivyo, na hasa hivi mwanzo wa kusoma, kwa sababu umenikataza nisikuulize wakati unataka kusomesha, ila tu swala langu ni hivi, hizo alizotaja katika Fiqh al-Muyassar ni wajibati, na maana hizi tu ziliomo ndani kitabu hichi ndio zinakubalika, kitabu chengine hazikubaliki, kwa sababu katika Sahihu Fiqh Sunna hizo alizosema hawa angezitaja moja hadi ya mwisho, zote ni katika wajibati swala. Je, tukubali kitabu hichi tu na kile chengine tusikubali? Swala langu kwa hilo.
Haya, mwalimu, nadhani nataka kitu kimoja tufahamiane. Akiacha mtu dua ya ufunguzi katika swala kwa makusudi hajaisoma, sala yake atakuwa hana.
Shekhe, Sahihu Fiqh Sunna.
Ngoja kwanza.
Sasa shekhe, alikuwa siangalia shekhe, lakini nakwambia hivi, ninakuomba nenda kaitizame Sahihu Fiqh Sunna, inabatulika swala ndio.
Ngoja kwanza. Mwalimu sikilize. Inshallah tutakuja kuzungumza fiki sahihi kuhusu nayo, na nikwambia mimi kainua kitabu hicho. Kwa hiyo mimi nacho na hayo na yamo hayo. Isipokuwa tutakuja kukiangalia ufahamu uliofahamu wewe ni ndivyo sahihi au kinyume chake, tutakuja kurejea inshallah. Lakini ninachotaka kuzungumza wajibati katika sala hizi, ukiziacha kwa makusudi sala yako huna, ukiziacha kwa bahati mbaya itakulazimu sijda. Tofauti na wajibati katika hija, ukiacha kwa bahati mbaya, ima umesahau au pote itakavyokuwa, basi hija yako ili iwe sahihi, maanake utakulazimu kuchinja tu na fidia. Tofauti na huko kwenye wajibati katika sala. Hayo nitaka kuyazungumzia. Kwa hiyo tuendelee na kitabu chetu katika sehemu iliyobakia. Anasema makanu dhabhi, sehemu ambayo inapaswa kuchinja hicho kichinjwa kwa ajili ya fidia. Anasema hadi tamattu wal qirani, kichinjwa kwa ajili ya tamattu na qirani, yani hija ya tamattu na qirani. As-sunna an yudhbaha bimina, sunna hasa mchinjaji achinje sehemu ya Mina. Wa in dhabahahu fi juz'in min ajza'i al-harami jaza, lakini wapo watachinja katika sehemu miongoni mwa sehemu za haram, ile Maka yote haram ile itajuzu, lakini sunna hasa achinje katika eneo la Mina, ambapo hapo Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wasalam ndio muasisi wa ibada hii, alichinja maeneo hayo. Kwa hiyo sunna kuchinja katika Mina, eneo la Mina. Akichinja maeneo mengine yasiyokuwa Mina, lakini ndani ya haram ya Maka itajuzu. Wakadhalika fidia tarki alwajibi, na pia fidia ya kuacha wajibu. Wa fili almahdhuri, na kufanya jambo ambalo halifai katika hija. Fala tudhbahu illa fil haram, kichinjo hicho kisichinjwe isipokuwa katika haram. Ada hadiyul ihsar, ukiacha kichinjo cha ihsar. Ihsari tulisema ni haji anapotaka kwenda kufanya ibada ya hija akazuiliwa kwa udhuru wowote, ima vita au vote kafukuwa kuna nguvu imemfanya asiende hija au maradhi na mfano wake, akashindwa kutekeleza ibada ile ya hija, basi tamlazimu achinje ile eneo lilokuwepo na kurejea na baadaye au mwaka unaofuata kufanya ibada hiyo. Fayadhbahu fi mawdhihi, hiyo adi ya ihsari atachinja katika sehemu hiyo ambayo amefikia alipokuwepo. Amma siyamu, ama ile fidia ya kufunga, fayujziuhu fi kulli makani, itamjuzi itafaa kufunga katika sehemu yote. Walmustahabu an yasuma thalathata ayyam fil haji, lakini lokuwa sunna ni kufunga siku tatu akiwa katika ibada tukufu ya hija. Wa sab'a idha raja ila ahlihi, na siku saba atakaporejea kwa watu wake. Likaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila haji famastaysara min alhadi. Fa idha amintum, basi mtakapopata amani, faman tamatta'a bil umra ila hajj, yule atakayefanya ibada ya tamattu'i kwenda kwenye ibada ya hija, famastaysara min alhadi, basi atachinja kile ambacho kimewepesika katika kichinjwa kwake yeye.
Faman lam yajid, atakayekosa kichinjwa hicho, fasiyamu thalathati ayami, afunge siku tatu fil haji, akiwa katika ibada ya hija, wa sab'a idha raja'tum, na siku saba mtakaporejea. Tilka asharatun kamila, hizo zitakuwa ni siku 10 kwa ujumla. Kwa hiyo funga ni popote, lakini sunna siku tatu katika hija na siku saba atakaporejea katika eneo lake. Wa yustahabbu an yadhbaha alhaju binafsihi, ni sunna haji mwenyewe kwa nafsi yake achinje. Wa in anaba ghairahu, ikiwa atamweka mwingine kinyume na yeye, kamweka mtu niaba amchinjie kwa niaba, fala basa bidhalika, si vibaya katika hilo. Wa yustahabu an yaqula inda dhabhi, na ni sunna aseme wakati wa kuchinja bismillahi, kwa jina la Allah tabaraka wa taala, Allahumma hadha minka walaka, ya Rabbi, hii ni kutokana na wewe na kwa ajili yako ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sunna kwa mchinjaji anapochinja aseme Allahumma hadha minka, e ya Rabbi, huyu kichinjwa hichi ni kutokana na wewe, yani nafanya kwa sababu yako wewe, lakini pia nachinja kwa ajili yako we Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo anayechinja ni sunna maneno hayo aweze kuyazungumza. Anasema amma shurutul hadi, ama masharti ya kichinjwa, fahiya shurutul udhiya nafsiha, ni masharti ya udhiya kwa nafsi yake. Tukisema udhiya ni yule mnyama anayechinjwa kwa ajili ya ibada tukufu ya hija. Kwa hiyo yale masharti yale ndio hayo hayo yanayofaa kwa hadi ya aina hii. Na ni yapi anatukumbusha, anasema ya kwanza, ayakuna min bahimatil an'ami, iwe ni katika wanyama hao, yani hawa al-ibil, al-baqar, al-ghanam ambao tunao katika maeneo yetu tunaofuga. Kwa hiyo wanyama aina hiyo wenye miguu minne tunaweza kuwachinja katika wanyama aina hizo. Sharti la pili, ayakuna khalian min al-uyubi, wanyama hao wao wameepukwa na uyubi, yani kasoro hizo, alati ambazo tamna'u al-ijzaa, ambazo zinazuia kupatikana ule usahihi wa kusiku kuchinja kinyama hicho. Kal maradhi, kama vile maradhi, mnyama siwe na maradhi huyo anayemchinja. Wal awar, na pia asiwe chongo, asiwe ana jicho ambalo yani jicho ima haoni vizuri au lime jicho moja bovu, asiwe hivyo. Wal araj, al araj manake asiwe kilema mnyama huyo. Wal huzal, na asiwe mnyama aliyekuwa amekonda kagonjwa au amekonda mifupa mitupu. Mnyama aliyonenepa amenona, asikuwa kilema, asikuwa chongo, kwa manake asiwe kwa jicho moja ama jicho yote kamili ametimia, wala asiwe na maradhi. Huyu mnyama ndio ambaye ni sharti kumchinja kwenye hadi na pia kwenye udhuhia. Namba tatu, antatawafara fihi sinul mashru'a, utimie ndani yake ule umri unaopaswa kuchinja kisheria. Faliblu, ngamia, khamsu sanawati, itamlazimu awe na umri wa miaka 5. Faliblu khamsu sanawati, ngamia awe na miaka 5. Walbaqara sanatani, na ng'ombe atakuwa ni miaka 2. Walmaaz sana, na mnyama maaz ni sana. Maaz au wengine hata maiz. Wa dha'n 6 ashhur, na huyu dha'n 6 ashhur. Maiz na maaz ni mmoja na dha'n ni mmoja. Sasa huyu dha'n ni nani? Dhani ana majina mengi wanamuita, tegemea na lahaja ipi ya Kiarabu inatumika. Neno dhani unaweza kusema naja, inna hadha akhi lahu 99 naja. Naja ni nani? Maana naja ni dhani, sawa sawa, ni majina tu, lakini sawa sawa. Sisi tunaita kondoo, wana manyoya mengi sana, kwa hiyo ni kondoo hawa. Jina la kwanza tumeita ni dhani, ni kondoo, lakini jina la pili pia naja anaitwa kondoo, lakini pia kabsh kondoo huyo huyo, khuruf au kharuf pia ni kondoo huyo, yote majina ambayo yanaitwa hayo. Kwa hiyo dhani, naja, kabshu, kharuf ndio huyo huyo. Kwa hiyo maaz ambaye ni mbuzi sana, yeye awe na umri wa mwaka mmoja.
Ama adhani kwa maana ya kondoo sitatu ashhurin, kuanzia miezi 6. Ashakutimiza miezi 6 basi anafaa kuchinjwa kwa mujibu wa sheria. Na baina ya kondoo na mbuzi, wafugaji tupo, ni yupi anaweza kwa haraka kuliko mwenzie? Baina ya kondoo na mbuzi, Wafugaji hakuna. Sheikh Suleiman, yupi anazaa haraka?
Nazaa sawa sawa, naona kama wanazaa sawa sawa, jamii moja.
Wataalamu kwenye vitabu, sio wafugaji watatuambia, wanasema mbuzi ndio anayezaa haraka kuliko kondoo. Mbuzi ndio anazaa kwa haraka kuliko kondoo, kwa maelezo ya ndani ya vitabu. Maana kwa wafugaji wapo hapa wanaweza kutusaidia kama kweli au sio, au si kweli. Lakini mmoja wapo katika hawa anazaa zaidi kuliko mwingine. Hiyo ndiyo sharti ya mnyama huyo ambaye anatakiwa achinjwe katika hiyo udhiya, katika hiyo fidia, katika mahadharati kwenye hija. Na mlango unaofuata ni albabu rabi fi sifati alhaji wal umra. Ndugu zangu katika imani, nakuombeni mlango huo ndo hija yenyewe imefanyiwa summary. Hija Mtume sama ndo hiyo, kutoka mwanzo mpaka mwisho wake. Ndiko naomba muda huu tuliokuwa nao, hii maudhui tukiingia ni vema hata tusimalize, basi tufikie nusu ya kuimaliza, kwa sababu imekuja kwa series. Kwa niliomba dakika hizi chache ambazo zimebakia kabla ya adhana, naomba nizungumzie kadhia ya Palestine kwa ufupi sana insha Allah taala, kwa faida sisi sote. Mniruhusu nizungumzie hilo? Ndugu zangu, nazungumza hili ni ibada na ni muhimu Waislamu tuwe na mazingira hayo katika kujua. Naomba ninukuu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hadithi hiyo anaizungumzia Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu warda, ndani ya Sahih Bukhari. Hadithi hii ni sahihi. Anasema Mtume salama aliulizwa, ayu masjidin wudiya awwalan, jamani, katika dunia hii msikiti upi wa mwanzo uliojengwa? Mtume salama alipoulizwa swala hilo akasema Masjidul Haram, ni msikiti ule wa Maka. Masjidul Haram ndio msikiti wa mwanzo kujengwa katika ardhi hii. Akaulizwa tena, thumma ayu, kisha ni upi uliofuata? Abu Dharr sore anasema qultu, kisha nikasema ni upi msikiti uliofuata? Mtume salama akasema Masjidil Aqsa, ni Masjid Aqsa, ule ni msikiti wa pili. Swala likaulizwa kam kana bainahuma, yani baina ya msikiti Haram na Aqsa kujengwa palikuwa pana kitambo gani hapa? Mtume akasema 40 sana, ilikuwa baina ya kujengwa Haram, Masjid Haram mpaka kujengwa Aqsa ni miaka 40 ndio kajengwa Masjid Aqsa. Kwa hiyo Mtume salama aliposema maneno haya akasema kutuambia sisi wanadamu, yoyote ambaye adrakatuhu sala fi ai ardhin adrakatuhu sala, mtu yote katika ardhi yote atakapokuwa imemdiriki swala, falyusalli, aswali. Si lazima ndani ya haram au ndani ya Baitul Aqsa, lakini anatakiwa aswali popote pale. Akaonesha utukufu wa sala katika misikiti hii ikiwemo Masjid al-Haram, Masjid al-Aqsa na Masjid Nabawi ndani ya Madina. Sasa msikiti huu wa Haram, mtu anayesali hapa swala moja, mtu anayesali nje ya msikiti huu ili amdiriki mtu aliyesali sala hii aswali swala ngapi?
Msikiti gani? Msikiti gani?
Al-Haram
Maka swala moja ni sawa na mtu alioswali swala 100,000.
100,000, mashallah, ni 100,000. Wewe uswali huku swala 100,000, utamkuta aliyesali kule swala hiyo moja.
Msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayesali sala moja pale alikuwa nje ya Madina asali sala ngapi?
1000.
1000. Mashallah, barakallahu fik. Na swala ya Masjid al-Aqsa, swala moja, wewe ulikuwa nje ya Aqsa usali sala ngapi?
500.
Sala 500. Hadithi ya kwanza na hadithi ya pili inatuonyesha nini? Inatuonyesha nini?
Utukufu mkubwa uliopo ndani ya misikiti hii.
Kwamba maeneo haya Allah tabaraka wa taala anayatambua ni katika maeneo matukufu, ameyatukuza Allah tabaraka wa taala. Na jambo lote lile tukufu, nani mwenye dhamana wa kulisimamia eneo hilo? Nani mwenye dhamana hiyo? Si mwingine ni Muislamu, hakuna mwingine. Leo hawa Mazayuni ambao ni Mayahudi kiasili waliishi pale Madina kwa njia ya uvamizi, walivamia tu pale, lakini 90% walikuwa wanaichukua Madina ni yao, wametawala mpaka maeneo yote yale ya kilimo ambayo ndio uchumi wa Madina huko, ndio wamekaa maeneo hayo. Watu wa Madina wakawa wanapata tabu, wanagombanishwa, wanapiganishwa wao kwa wao, wao ndio watawala. Wamegombanisha wakazi wasili wa eneo lile, hawaelewani nani awe kiongozi, hawakubaliani, wao ndio wanasimamia ile mazingira. Dini ya Uislamu kupitia Mtume Muhammad salama ameenda kunusuru ile mazingira katika mji mtukufu wa Madina. Hivyo leo Myahudi huyu akasema, jamani, ndani ya Madina kulikuwa na jamaa zetu Bani Nadhir, Banu Qainuqa, tunataka kurejea Banu Quraidha, tunataka kurejea si Madina, ardhi yetu, vipi tuwaruhusu warejee? Palestina, ardhi ile ni ardhi ya mitume. Mayahudi baada ya kukataa Uislamu wakawa na itikadi zao ambazo sio sahihi. Kwa kweli kila aliyetawala, aliyesimamia Uislamu alipambana nao sana. Wengi walipigwa baada ya kukataa na wengine wakafa, lakini wengine wakatawanyika wakaondoka. Kwa hivyo wale waliokubali Uislamu wakabakia pale katika eneo hili la Palestine. Lakini kadiri tukienda mbele, hawa Mayahudi wakawa wametawanyika katika ulimwengu huu, hawajui wakae sehemu gani. Hatimaye ukajafanyika mkutano. Hawa Mazayuni ndio walioweka wanachama cha sasa, waliotengeneza fikra, sisi tunatakiwa tukae pahala tukae wapi? Wakakaa kipindi cha utawala wa Hitler ambaye alikuja baadaye akaona kwamba chanzo cha kuliwa jamaa zake ilikuwa ni hao jamaa Mayahudi. Kwa hiyo katika utawala wake aliua Mayahudi sana kupita kiasi, ua kweli kweli, piga kweli kweli. Kwa hiyo wao sasa baadaye wakaona hata watafute mazingira wapi watakwenda kaa. Kwa hiyo dunia ikawachagulia watu ya mwanzo wakae Uganda, lakini ikawa ni ngumu. Wao wakataka lazima wakae katika eneo lipi? Warudi Palestine wakakae kule. Kule wataingiaje? Hatua ya mwanzo waliingia kule, wamekwenda kama wanafanya biashara, wanatafuta, wananunua maeneo ili waweze kutengeneza biashara wao wafanye. Watu wakaona wamekuja kwa njia hiyo, kumbe wana lengo lao. Madhumuni makubwa ni kutawala ile eneo walichukue. Watalichukuaje? Siasa ndio hizo. Kwa watu wakashtuka, kaona hawa jamaa mbona biashara tuziona, wanazidi kuja wageni wengi tu, wanatawanyika, wanaenea maeneo tofauti. Mshtuko wao ndipo wakaanza hata haiwezekani, hawa wana dhamira nyingine. Fujo na vurugu zikaanza katika wakati huo. Lakini wao walikwenda pale, madhumuni makubwa ndani ya nyoyo zao wameficha, sio kufanya biashara, wana lengo lao jingine ambalo ndo hilo la kutaka kuichukua ile ardhi ile, waikamate wao, waichukue. Na hivi sasa hivi tunavyozungumza Waislamu, ile Qudus iko ndani ya himaya ya Mazayuni wa Mayahudi, ndio watawala, japo tunaruhusiwa kuingia, lakini bado nguvu kubwa wanayo wao. Mtume Muhammad sallallahu kabla hajafariki aliteua kikosi. Kikosi hichi kiende kupambana na Warumi katika Palestine. Wakati huo ilikuwa ni Sham kubwa sana, iko Jordan, Syria, Lebanon, zote zikiingia katika eneo la Sham, ikiwemo na hiyo Palestine. Kule walikwenda maswahaba akiwemo Zaid ibn Haritha, wameuliwa sana kule na hao jamaa. Kwa Mtume akaandaa jeshi, jeshi hilo lilikaongozwa na huyu kijana Usama bin Zaid kwa ajili ya kwenda kupambana na Warumi huko. Wakati ile Mtume salama sasa ameenda jeshi litoke, akapata maradhi. Ile maradhi Zaid, Usama bin Zaid akaona hapana, huyu kiulezi anamwita babu yake, lakini amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuondoka mpaka Mtume akafariki. Lakini baada ya Mtume kufa, Abubakar akachukua uongozi, akasema siwezi kukhalifu amri ya Mtume, lazima jeshi la Usama litoke. Kwa jeshi la Usama likatoka, wakaenda wakapambana kule. Wamepambana kwa muda miaka mingi sana. Abubakar kaingia madarakani kamaliza, bado hawajaikomboa. Mpaka wamekuja kuikomboa wakati wa utawala wa Khalifa Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu warda. Ndiyo ile Kudus ikarudi katika milki ya Waislamu. Kuzikabidhi zifunguo, wao wamesoma katika vitabu vyao kwamba funguo hii akabidhiwe kiongozi mwadilifu. Kwa hiyo tunamtaka sisi Omar aje hapa, anasifa uadilifu, aje hapa. Omar akaenda Palestine kwa ajili ya kukabidhiwa funguo katika Baitul Maqdis. Naam, alikwenda kule. Wallahi Omar baada ya kwenda kule katazama yale mazingira, machozi yanamtoka. Kuna maneno aliyatamka mpaka leo ni historia kwetu, yamebakia tujifunze. Anasema kunna adhilla, sisi tulikuwa madhalili sana. Kunna adhilla fa'azanna Allah bilislam, Allah tabaraka wa taala akatupa izza kwa sababu ya nini? Ya Uislamu. Wala btaghaina al-izzata min ghairihi, ay min ghairi islam adallana Allah, tukitafuta izza nje ya Uislamu Allah atatupotezea mbali, tutapotea sana. Kwa hiyo Umar maneno haya aliyazungumza ili izza ibakie kwetu sisi, ni lazima hapa duniani tuishi tukifaiti kwa ajili ya Uislamu tu, tusipigane kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya rangi au vitakavyokuwa. Tupigane kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Yani kila mmoja aumie na huu Uislamu tuliokuwa nao. Uislamu ndio hazina yetu. Hayo maneno aliyazungumza Omar wakati huo. Kwa hiyo imekwenda ile Kudus, imekuja nyang'anywa tena karne ya 20 hii. Mpaka leo unaposema Uislamu, milki ya Kudusi haipo katika nguvu ya Waislamu, ipo katika nguvu ya Mayahudi. Waislamu wanakwenda pale kama wageni tu katika eneo lile. Sasa sikiliza, Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Utukufu ni wa yule Allah ambaye aliyemtoa mja wake sehemu ya usiku kutoka Masjid al-Harami Makka ila Masjid al-Aqsa, kwenda katika Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ambao tumebariki pembezoni mwake. Ina maana si Masjid al-Aqsa peke yake, eneo zima ambalo limezunguka msikiti ule ni nini? Ni katika eneo tukufu, ardhi ya mitume, ardhi yenye neema ya kheri, ambao mitume wote takribani wakoliuliwa pale, wamezikwa pale wote. Kwa hivyo eneo lile ni eneo tukufu, nataka kuheshimiwa kweli kweli, na hakuna wa kuliheshimu isipokuwa yule aliyekubali la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo hawa Mazayuni wanachokifanya wao ni kuhakikisha kwamba wanaondoa Uislamu katika eneo lile ili nguvu iendelee kuwa ni yao, na mwisho wa siku sasa ile Kudusi haitakuwa msikiti tena, itakuwa 100% ni balaa, anaabudiwa si kwa Mungu, masanamu atatiwa mle. Ndio madhumuni yanakuelekea, kwa sababu kishakuwa na nguvu kila kitu. Uislamu wataruhusu hiyo, watafanya nini? Watafanya hayo. Sasa mimi na wewe ambaye tupo katika maeneo ya huko, tuko eneo lile la kule, na hali ndio ile pale, watu wanadhikishwa kweli kweli, wameuliwa, wamezingirwa juu ya ardhi, mnajua ya anga, chini ya ardhi, kiasi kwamba misaada inakuwa watu wananyimwa kupelekewa, watu wafe, wamejikatiwa umeme. Alimradi mchukulia Muislamu, wewe unafanyiwa haya katika eneo lako, unajisikiaje? Amani ni tunu Waislamu, amani ni tunu kubwa kweli kweli, lakini dhiki ya Muislamu mwenzio ni dhiki yako wewe. Tunasoma katika hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuonesha Uislamu sisi ni kitu kimoja, ni jamii moja. Uchungu wake ni uchungu wako wewe, si wake peke yake. Ukiona imefika pahala Muislamu uchungu wa Muislamu ni wake na yeye wake, hapa tumekosa imani. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Mtume akasema kumithilisha udugu huu tuuelewe vizuri, kamithilisha na mwili wa kiumbe mwanadamu. Anasema Mtume salama, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasad, mfano wa waumini Katika kupendana kwao, kuonana huruma, kusaidiana ni sawa sawa na kiwiliwili. Idha shtaka minhu al-udhu, idha shtaka minhu udhun, ikiwa kiungo kimoja katika mwili wa damu kitakuwa kinauma, ima jicho linauma au kidole au kuche wako au sehemu ndogo tu ya mwili wako ina matatizo, inauma, goti, Mtume anasema basi tadaa lahu sair jasad bisahri wal humma, si kiungo tu peke yake, viungo vyote au mwili wote utashirikiana kiungo kile kwa maumivu na kukesha. Jamani, kweli si kweli? Shikio lako likiuma, basi ujue mwili wote utakuwa una raha. Jicho lako likiuma, mwili wako wote una raha. Wallahi Waislamu, hisia hizi ndizo ambazo mimi na wewe inapaswa tuwe hivi. Ukimwona mwenzio kapata tatizo, basi ndugu yangu, ikujie hisia hii na mapenzi haya na huruma hii kwako. Haijakujia, wallahi rekebisha, bado hauko sahihi, sivyo hivyo. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikupelekeni Waislamu ugomvi na watu fulani mkashindwa kwa uadilifu kwa sababu tu mmehasimiana baadhi ya mambo, basi ukaona wasilipotele mbali, liharibikiwe life huko, yani wako walikuhusu. Muislamu ukiingia huko umekosa uadilifu, huo sio Uislamu sahihi. Lazima tujenge ustahimilivu, tusubiriane, ujue lake lako, sio lako lako, lake lake. Kwa hivyo mimi na wewe hapa tulipo tunapaswa kuanza hapa kwanza, sote kibla kimoja, Mungu mmoja, tuelekea huku tukisali, tunaomba Allah mmoja, sote tuwe kimoja na tupendane, madogo tustahimiliane, au sivyo jamani? Lakini pia na wenzetu huko waliko wanachokifanya kwa niaba yetu sisi, kwa sababu wapo karibu na eneo hilo, lakini sote natuhusu. Kwa hivyo tuwe pamoja na wao. Upamoja wetu ni haya mambo mawili. Jambo la kwanza, nia. Mtume anasema inna la rijalan fil madina, kuna watu wako Madina. Mtume alikuwa anaenda kupigana vita huko, vita vya Tabuki huko, lakini kuna watu wabakia Madina. Ma sirtum masira wala qatatum wadan illa kanu ma'akum, hamjaenda mwendo wote, hamjakata bonde kwenda bonde nyingine, ila wako pamoja na nyinyi. Sharakukum fil ajri, wanaojira kama nyinyi. Habasahumul udhur, wamezuiliwa nini? Udhuru. Kwa hiyo mimi na wewe ukitia nia, udhuru umekuzuia, huna uwezo, huna nguvu, huna jinsi, una hisari, umezuilika, lakini nia yako uko pamoja na wao. Tia nia hiyo, kwa maana uchungu wao ndio uchungu wako wewe, maumivu yao ndio maumivu yako wewe. Halafu sasa nenda kwenye matendo. Matendo ni yapi? Muombe Allah, dua tu, kithirisha dua zako tu. Anayelinda, anayehifadhi, anayenusuru sio silaha, ni Allah. Ili ni asbabu tu ya Uislamu. Kwa hiyo dua zetu sisi zinasaidia kuwapa afueni wenzetu. Kwa hiyo tuwe wepesi kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa nafsi zetu, lakini kuombea na ndugu zetu huko waliko, Allah awafanyie wepesi. Tukifanya haya sisi sote tupo, tusifunge safari. La tushaddu rihalu illa ila thalathi masajidi, Masjidi al-Haram, masjidi hadha wa Masjid al-Aqsa, msikiti wa Maka, msikiti wake Mtume Salama na Masjid al-Aqsa. Misikiti hii tufunge safari. Haya, ikitokezea umiliki umechukua wao 100%, haturuhusi kwenda kule na kwaje? Na mtu alike mtume ipo hapa. Sio si tuna dhamana, sie tuna dhamana. Kwa hiyo tuwajibike Waislamu, litume ni letu, tushirikiane kwa kadiri ya kuwezekana. Kikubwa hapa tulipo nia zetu, lakini na dua mara kwa mara tumuombe sana Allah tabaraka wa taala aweze kuwanusuru ndugu zetu huko waliko katika maeneo hayo na maeneo mengine ulimwenguni pamoja na sisi kwa jumla inshallah. Naam. Naam Sheikh.
Mimi nilikuwa naulizia katika hiyo kadhia ambayo imetokea juzi kule huko Palestina, kwamba tumekuwa tukiona kwa muda mrefu kwamba wale Waisraeli kwamba pale ndio wenye nguvu, kwamba wana nguvu za kiuchumi, wana nguvu za kiutawala, na wao pale tuseme kwamba ndio wana mamlaka kubwa kuliko hata wale Wafalastini. Sasa kuna ile kitu kwamba Wafalastini Ngapi wanatulizana, ndio siku zinakwenda, ndio mambo yako hivyo. Sasa kiufupi kwamba wale wa Palestina kwamba imezidiwa na wale wa Israeli, kwamba na madola yao wale kwamba ni makubwa zaidi. Sasa juzi ilianzia ule mchafuko kwamba tuliona wale wa Palestina wale kwamba wao ndio walianzisha ile vita ambayo tunaiona sasa hivi inaendelea, kwamba walikwenda katika yale maeneo yale wakashambulia mpaka yakatokezea yale mauaji yale kwa wale Waisraeli. Sasa baada ya kutokea kile, ina maana ndio sasa wale mabwana wao wakajibu kwa ile nguvu ambayo sasa hivi ndio tumeiona kwamba mpaka mwisho wakafika pahala kwamba hata wale wa Palestina wenyewe kwanza wamepiga maeneo tofauti, wameua watu wengi, wamefanya uharibifu mwingi. Sasa kikubwa kitu kinachofanyika kwamba hata wale wenyewe wanatakiwa waondoke pale, kwamba watolewe katika ile ardhi yao, wapelekwe katika eneo jingine. Sasa kwa kadhia ile sasa pale manake labda unatusaidia, tutapata hukumu gani kwamba kwa kule kuanzisha kwao wale wa Palestina kile kitu walichokianzisha kwa wale watu ambao labda kwa zile nguvu kwamba wale hawawezi kupambana nao mpaka ikafika hii hatua iliyokuwa.
Haya, mwalimu, nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote katika ulimwengu tuliokuwa nao, Mayahudi wamejigawa katika ulimwengu kwa sampuli tofauti. Yaani watu wanaingia katika jamii kufanya madhara kwa wamejigawa na department tofauti, manake kazi za kuharibu jamii wamejigawa katika maeneo tofauti sana. Sasa wakati mwingine huwa wana create tatizo, afu ikija reaction, unajua itakuja reaction hii, ikija reaction hii watu watakuwa na tafsiri hii. Kwa hiyo ndio maana wengi tunakuwa na tafsiri potofu kwa sababu hatujui asili ni nini. Katika nchi ya Palestine walipoona kwamba hawa jamaa sasa wamezidi kuwa wengi, wanazidi kujiimarisha na kuongeza nguvu na wanasaidiwa na sapotiwa na mataifa mbalimbali, nchi zilizo karibu na wao zile ambazo ni zina Waislamu, mabeberu wameshatia mikono yao pale. Kwa hiyo wewe huwezi kusema kitu, ukisema kitu unaona utaingizwa katika mkumbo huo. Kwa hiyo katika kujitetea kwao walipewa fikra, jamani, unajua hao kwa mtazamo wa Kiislamu moja kwa moja ni hamtokubaliwa. Kwa ina maana mtengeneze chama cha siasa, kwa sababu tunataka vyama kama tulivyozoea Zanzibar, kupitia vyama. Unanifahamu? Watu watafuta utawala kupitia vyama ama kidini tu wazi, kwa sababu jamaa shakuwa na nguvu eneo lile, hawakubali tena. Kwa wakaunda chama cha siasa ambacho hicho kundi la Hamas kupambana, wakaja katika kama nakumbuka, katika ushindi walioshinda Hamas walishinda kwa kishindo, wakatakiwa utoe waziri kule, lakini mabeberu pembeni wakasema haiwezekani. Akichukua hao bwana ndo wale tusiotaka sisi, kwa Mayahudi watateketea wote hao, wataondoka wote hao, sisi tutaondoke hao. Kwa hiyo wakakataa wale, ile nguvu ikawa kubwa. Kwa hiyo vita vikaendelea, wanasapotiwa hawa. Kwa ile hali ya kupigwa na kunyang'anywa ardhi siku hadi siku ndio inawakera wale. Sasa nafika pale na wao wanapoona hali inakuwa ngumu, kuna mambo wanayafanya kwa dhamira hiyo ya kupunguza nguvu kwa wale. Sasa wakifanya yale, hao wanasapotiwa na wenzi wao nje, wanapewa silaha, ndio wana wanapigwa zaidi wale. Yaani kinachopelekea kupigwa wale zaidi ni kwamba kama ni wale tu moja kwa moja tofauti, lakini wanasapotiwa na huku kunazuilia misaada kwa wengine wasipeleke. Kwa hiyo hao waendelee kuteketea, hao wanapewa nguvu, kwa sababu duniani utawala ni wa kikafiri, Mayahudi ndio wanaongoza dunia kwa utawala. Kwa njia ni hiyo, ni propaganda inatumika kufanyika hivyo. Yanayofanyika nyinyi wazi mtaona kama hao ndio wana makosa, lakini kumbe wameonewa, hawana njia ya kufanya. Kwa hiyo kujitetea yanakuja hayo, wanavamia mara mbili zaidi, ili nyinyi muonekane wa hao ndio wenye matatizo, kwa hiyo wafanyiwe. Hiyo ndio dhamira mali, lakini tatizo kwamba wanaonewa na hakuna kuwatetea. Kwa hivyo tumombe Allah tabaraka wa taala, sio wao tu, na sisi sote kwa ujumla, Mwenyezi Mungu atunusuru, kwa sababu ndo hali ndo hizi hizi. Haya ndo haya mashaka tunayo, isipokuwa zetu yamezidi tu moja kwa moja. Kwa hiyo Allah awape amani wao pamoja na sisi, aupe nguvu Uislamu katika ulimwengu inshallah. Sawa.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu habari ya ulipozungumza kuhusu msikiti wa mwanzo kujengwa, nasema kwamba msikiti wa Maka, baadaye ukasema huwa Palestina. Huu msikiti wa mwanzo kujengwa tunaozungumza wa Maka tangu wakati wa alipoanzisha Nabii Ibrahim, au unazungumza vipi? Kwa sababu tukizungumza misikiti kama ilivyo misikiti hii ya sasa hivi, maana tukiacha zamani, tuseme ile Nabii Ibrahim alipopajenga pale kwa ajili ya Kufanya ibada, baadaye yale mambo yalikatika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam msikiti kama hii tulionayo sasa hivi tunasema misikiti, tunaambiwa alianza kujenga Madina. Sasa huu Aqsa ulipojengwa huo wakati huo Nabii Ibrahim, ulifuatia huu wa Aqsa ukajengwa kipindi hicho kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajakuwepo au vipi? Maana hapa ndo sijafahamu kidogo.
Asante. Barakallahu fik. Liko swali jingine? Tunapozungumzia msikiti wa mwanzo kujengwa akasema ni Masjid al-Haram. Warejea ndani ya historia kwenye Qur'ani. Wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt. Ona ina min albayt. Ukiona yana maana kwa sababu Masjid al-Haram. Kwa hiyo hata ukizungumzia historia nani kajenga msikiti ule mwanzo, sasa Ibrahim alikuja kuinua tu, lakini kuna watu wajenga mapema kabla hapo. Lakini kwa ufupi jibu lako ni kwamba Masjid al-Aqsa imejengwa kabla mtu sema kuzaliwa. Ulianza Maka kisha ukajengwa ule ndio yakaja kujenga wake Madina.
Inshallah.
Kwa tunazungumzia tangu asili Kongo hata asili mwanzo.
Inshallah tutafahamu.
Sheikh Suleiman, inshallah taala swali lako nalifuatilia, nitakuja kuweka wazi biidhnillah inshallah.
Naomba sana Sheikh.
Basi tutalifanya kazi inshallah. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.